Miriam John.
Ambayo inasema
Hii ni ripoti ya ultrasound. Inasema urinary bladder is well distended with clear urine and smooth wall outline with normal size. Hii hapa iko haina shida. Ya pili anasema non gravid uterus appear anteverted showing normal in size, shape and outline. Lakini akaweka note cha kuzingatia, akasema endometrium is thick, noted with evidence of slight echogenic material collection with the cavity suggestive of remaining menstrual blood clot. Yani anamaanisha Kiswahili chake sasa.
Wewe sema tu kidogo.
Yaani kwenye ana vimbe kuanzia sehemu zake za siri mpaka zinapanda kwenye hizi fallopian tubes zake. Mirija ya uzazi ndio.
I say hili ilikuwa sio jambo la masiara.
Hapo akasema there is a significant fluid collection seen in the posterior cul de sac. Kuna yani uchafu umejicollect.
Naona aibu kwa sababu na nani hapa. Sawa sawa sawa. Kwa hiyo huyu ni vizuri sana. Subiria hapo hapo, anaendelea kabisa. Hiyo ndo nani ya kwanza. Jamani, uvimbe kuanzia hapo alipopataja mpaka kwenye kizazi. Vimbe zimeanzia hapo alipoanza kutaja yeye mpaka kwenye kizazi. Vimbe zimekuwa ni kama foleni, yani ni foleni za vimbe. Uvimbe umekuwa ni foleni. Adui ameweka vitu kama hivi. Chakula cha usiku kipo kweli? Kuna kitu hapo. Ndoa imeenda. Tayari. Ehe. Mpe mic yake endelee. Ehe, ulipofanya hiyo nani sasa?
Nilipofanya hiyo nikarudi nikaongea na mzee. Mzee akasema basi subiria, maana yule daktari anasema yeye ana siku maalum kwa sababu yuko hospitali ya Temeke.
Ndio.
Kwa hiyo aliniambia kama ukitaka kufanyiwa hivyo rudi siku ya Jumatano.
Ndio.
Nikasikia uchungu sana, nikaongea naye, nilivyoongea naye baba akaniambia nini? Akaniambia unatakiwa uende ukasafishwe lini? Nikamwambia ni leo Jumatatu. Akaniambia hapana, leo siendi. Subiri kwanza mpaka nitakapokuombea afu nitakuruhusu uende ukapime. Nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani siku ya Ijumaa ambayo ni siku ya kusali ya kule ya mwisho, mama alifundisha kitu ambaye baba alishaongea hapo. Alivyofundisha kwa kweli iliniingia, nikasema ni kweli, lakini kwa nini simjaribu Mungu? Siku ya Jumapili ambayo tuliohamia hapa, nikasema leo hii hela ambayo nataka kwenda nikasafishwe kule. Kule ningeipeleka haivai bahasha. Siwezi kuweka kwenye bahasha nikaipeleka hospitali. Na leo hapa madhabahuni sitoiweka kwenye bahasha. Nitaipeleka kavu kavu hivyo hivyo.
Wow.
Ndio siku ambayo nilileta hapa madhabahuni, na kweli baba aliniombea, akaniombea tena, tukafunga ule mfungo siku ile ya Ijumaa ya nanilia nini Ya mkesha.
Mkesha.
Hapo ndo nilipopokea miujiza yangu.
Ulipoenda sasa kwa daktari.
Nilipoenda sasa kwa daktari.
Baada ya mimi kukwambia Ijumaa.
baada ya baba kuniambia kwamba sasa nimekuruhusu nenda kapime hospitali ile ile, usiende hospitali nyingine.
Kwamba Jumamosi kapime. Yeah.
Nikaenda Jumamosi, akaniambia Jumamosi tu vipimo. Nikaenda Jumatatu. Nilivyoenda Jumatatu, nilivyoenda pale nikasema sasa naingia ile nanilio kwanza, naingia tu pale. Nikaambia Yesu wangu, Yesu ajue Lumbai. Matamshi yale aliyotamsha baba yakaingia kwenye ile mashine. Baba alivyosema na mimi basi majibu yatoke hivyo hivyo kama neno lake alivyotamka. Akaniita, mama ingia. Nikaingia huku naongea yale maneno, nikasema hapana, haitawezekana. Matamshi aliongea baba yatasoma hivyo hivyo majibu yake. Akaniuliza yule daktari, akaniambia panda kitandani. Akapanda kitandani, akaniuliza unakumbuka ulikuja tarehe ngapi? Nikamwambia sikumbuki, lakini nahisi kwamba mwezi wa kwanza hivi katikati kwenye tarehe 20 na akaniambia majibu yako na yale nani maswali yale nilikuwa nimekwambia ule ugonjwa. Nikamtajia. Akasema sawa. Akasema hakika, akatafuta ile bango basi akaanza tu, akasema naanza vipimo. Nikamwambia sawa. Akawa anachezesha ile kompyuta yake, anaipeleka anaipeleka, mwisho wa picha akaniambia hii inawezekanaje? Yeye mwenyewe sasa anajiuliza hii inawezekanaje?
Inawezekana. Swali hili liingie katika maisha ya watu, wajiulize pia, hii imewezekanaje? Mpaka amefika hapa imewezekana.
Inawezekana. Ehe.
Akaniambia kuna dawa gani uliotumia ambako tofauti na hapo ulivyokuja hapa nilivyokupa haya majibu? Nikamwambia sijatumia dawa yoyote. Kuna sindano hapo uliandikiwa 10. Kuna sindano labda ulishawahi kuchoma? Nikamwambia hapana, sijawahi kuchoma. Sasa ulikuwa umefanya nini? Nikamwambia je, nilikuwa nimeenda kwenye maombi. Huyu jogoo wa Yesu wa Apostle John.
Huyu jogoo wa Yesu.
Ananiambia jogoo wa Yesu, wewe mama unaonekana una imani sana. Kwa hiyo umeliamini hilo? Nikamwambia nimeamini na ndio maana vipimo vimetoka hivi. Akaniambia basi kama ndio una imani hivyo, najua kabisa mimi naanza kutoa baraka zangu, Mungu atakubariki, utapata mtoto mwingine.
Wow, makofi. Daktari huyo.
Daktari huyo ndo ameongea hivyo.
Mungu abadilishe maamuzi ya watu.
Niliporudi siku ya Ijumaa,
Karatasi peleka tena kwa shahidi.
nikapewa hii karatasi ambayo
Shahidi. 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 Hiyo ndio ya majibu. Ehe, mpe na mic atusomee jamani. Kidogo kidogo mwanangu. Ehe, twende. Kiingereza kabla ya kusoma unachakula masafa kwanza.
Naomba nisome majibu ya mwisho na yameandikwa kwa herufi kubwa kabisa. Amesema no sonographic significant abnormalities seen. Anamaanisha hakuna tatizo lolote lililoonekana kwa njia ya ultrasound, kwa sababu alienda kufanya sonogram, alikutana na sonographer wale watu wa ultrasound. Amesema no, hakuna shida yoyote iliyogundulika kwa njia ya ultrasound.
Hii mic inataka kutuingiza mkenge. Ongea vizuri mwanangu, ongea vizuri. Ehe.
Amesema no sonographic significant abnormalities seen. Mwisho akasema no sign of intra au extra uterine pregnancy seen. Please correlate clinically. Anamaanisha hakuna dalili za ndani au za nje za kama atakuwa na ujauzito labda, hapana. Lakini pia majibu haya ambatanishi correlate clinically, maana yake anaweza akafanya kipimo kingine kama ultrasound haija, kwa sababu ultrasound kama mimba ni bado changa haiwezi kugundulika. Tunatumia kufanya zile UPT, urinary pregnancy test. Kwa hapa alikuwa na suggest akafanye hiyo UPT.
Kwa ajili ya kuangalia.
Kwengine kote kila kitu anasema kiko sawa.
Kwa hiyo
Kibofu cha mkojo kiko sawa, sehemu ya mfuko wa uzazi uko sawa, cervix iko sawa. Anasema both ovaries are normal in size, yani ile nini Mirija, mayai yake yako sawa kwa size, shape, no adnexal lesion seen, no free fluid collection.
Mirija.
Mwanzo tulisema ana fluids, eh? Sasa hivi amesema hakuna fluid yoyote collected, hakuna kitu, kiko sawa.
Matomaso, waonyeshe, fanye vidani zote mbili waone. Nani kama wewe jamani? Ziweke zote mbili eh. Mpe mwenyewe, mpe mwenyewe, mwenye nazo azishike mwenyewe. Chukua mic kutoka kwake. Nabashi. Oh. Pale waliposema uvimbe umeanzia sehemu za siri mpaka kwenye mfuko wa uzazi, leo wanasema hakuna, ni dalili, ni upasuaji. Mungu anajua kuchomoa vitu. Mungu anajua kuchomoa vitu. Nasema katika jina la Yesu, ninakutabiria pia katika jina la aliye hai ya kwamba Mungu wa neema ashangaze watu ambao waliokuwa wamejua tayari umekwisha.